Wazo la kuifanya siku hii kuwa ya kimataifa lilipendekezwa mwaka 1910 katika mkutano wa kimataifa wa wafanyakazi wanawake huko Copenhagen, Denmark, na kwa mara ya kwanza ilisherekewa mwaka 1911. Hivyo maadhimisho ya mwaka huu wa 2019 yenye kauli mbiu badili fikra kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu ni 108. Ndugu mgeni rasmi, wanawake ni nguzo muhimu sana katika harakati za maendeleo ya jamii na taifa kiujumla. Hii inadhihirishwa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii, kielimu na kisiasa. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu 2019 inaelezea umuhimu wa usawa wa kijinsia kati ya mwanamke na mwanaume ili kufikia maendeleo endelevu. Kama tunavyojua, katika nyanja zote, kielimu, kisiasa na kiuchumi, ni kwa muda mrefu mwanamke amekuwa akiachwa nyuma kwa kufikiriwa kuwa hana uwezo wowote katika kuleta maendeleo kwa jamii inayomzunguka. Ndugu mgeni rasmi, katika nyanja ya elimu, tukiangalia takwimu mbalimbali, mfano katika halmashauri ya manispaa ya Lindi kwa mwaka 2017 jumla ya wavulana 1423 na wasichana 1341 waliandikishwa katika shule za msingi, na kwa mwaka 2018 jumla ya wavulana 1067 na wasichana 1176 waliandikishwa. Tukiongelea kwa upande wa wasichana, inaonyesha kumekuwa na kupungua kwa idadi ya wasichana walioandikishwa kwa asilimia 14 kwa mwaka 2018 ukilinganisha na mwaka 2017. Licha ya kuwepo kwa elimu bure na uhamasishaji unaofanyika kwa jamii, bado idadi ya uandikishwaji ya wasichana imepungua. Ndugu mgeni rasmi, katika nyanja ya uongozi na kutoa maamuzi, bado changamoto katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya familia hadi ngazi ya madaraka, kwani wanawake wachache katika ngazi za juu za uongozi.
Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza halmashauri zote mbili, manispaa na Lindi DC, na kamati ya maandalizi kwa maandalizi mazuri mliyoyafanya. Natambua katika wiki hii wanawake mmeshiriki katika shughuli mbalimbali ikiwemo kushiriki ujenzi wa zahanati mtaa wa Banduka, mmewezesha kutembelea watoto katika shule za sekondari za bweni. Aidha, mmefanya kongamano la kuwajengea uwezo wanawake ili waweze kujiajiri na kujiamini ili kujiletea maendeleo endelevu. Na mwisho niwapongeze sana kwa kitendo cha kutembelea wagonjwa pale Sokoine, kuwapa misaada, kuwafariji, kuwapa moyo na kuwaombea. Kitendo hiki kinaonyesha wazi ni kwa namna gani wakina mama mna huruma, mna upendo wa kweli na mnatambua shida za akina mama wenzenu. Hongereni sana. Wito wangu kwenu, fanyeni hivi mara kwa mara. Ndugu washiriki, takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa asilimia 35 ya wanawake ulimwenguni ni wahanga wa vipigo na ukatili wa kingono au vyote kwa pamoja. Kwa upande wa manispaa ya Lindi, kwa mfano, vitendo vya ukatili kwa wanawake vilivyoripotiwa polisi kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja viko 21, lakini taarifa tulizonazo ni kwamba matendo ya ukatili kwa akina mama mengi hayaripotiwi polisi, mengi hayatolewi taarifa kwenye mamlaka ambazo zinaweza kushughulikia. Nitoe wito kwenu wakina mama, na nishukuru sana dawati la jinsia la jeshi letu la polisi, wamesisitiza hapa Tujitokeze kutoa taarifa ya matukio ya ukatili. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya tano inatambua umuhimu wa elimu na ndio sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliamua kutoa elimu bure. Naomba nitoe wito kwenu wakina mama, pambaneni kama mnavyopambana katika maeneo mengine kuhakikisha watoto wa kike wanakwenda shule. Wanawake oye! Wakina mama oye! Naomba niwasisitize kufurahia siku yenu. Sisi tulikuwa tunanong'ona hapa na madiwani hapa, mwakilishi wa meya na mheshimiwa diwani wa Rasidura. Nilikuwa nawauliza kama wanawake hivi wanaume tuna siku yetu? Tukasema tutaanza na sisi kudaidai tuwe na siku yetu na siku yetu mtaona. Sasa mama zangu, naomba niwaeleze jambo moja ambalo tunahitaji msaada wenu wa nguvu sana. Niwaombe kwa wingi wenu, kwa nafasi zenu, tushirikiane kutokomeza tatizo la mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Tatizo bado ni kubwa. Tumebaini wako watoto wanaacha shule na wengine wanafeli makusudi kidato cha pili ili wakajiingize katika matendo haya mabaya, na mifano ipo. Ndugu akina mama, serikali inatambua umuhimu wa nyie kushiriki katika uongozi, na ndio sababu serikali imesema tunataka 50 kwa 50. Tunataka 50 katika 50 kwa 50 kwa wabunge. Tunataka wakina mama wengi wawe katika nafasi za uongozi. Lakini toe wito kwa wakina mama ambao mnapata mikopo, rejesheni mikopo mnayopewa na tumieni mikopo ile kwa kadiri mlivyoomba. Kama mmeomba kwa ajili ya mtaji wa kununua malighafi, nunueni malighafi. Kama mmeomba kwa ajili ya kujenga banda lenu kwa ajili ya biashara, tumieni kwa mujibu wa mlivyoomba. Ukitumia vinginevyo ni kosa, lakini pia mtashindwa kurejesha mikopo hii. Tumeanza kutoa mafunzo ya ubanguaji wa korosho. Lengo la serikali ni kuhakikisha korosho zote zinazolimwa katika maeneo yetu zinabanguliwa. Naomba nichukue nafasi hii kuwasihi wana vikundi wote na wakina mama wote, jitokezeni kushiriki mafunzo mbalimbali yanayotolewa.